Mwanzo kabisa naregesha shukurani za dhati kwake yeye Mwenyezi Mungu, na vile vile namtakia rahma na amani kiongozi wetu, role model wetu Abul Qasim. Nahisi fahari kukutana na dada zangu katika imani na mama zangu katika ziara yetu ya kidawa ya siku mbili katika mji huu wa Taveta, na hatukutaka katika safari yetu tuwasahau, ndio maana tukatenga muda ili tuweze kuzungumza na nyinyi, kwa sababu role ya mwanamke, dori ya mwanamke ni kubwa mno katika society. Kama tunavyojua, wa kwanza aliyomwamini Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa ni mama yetu Khadija, na alicheza role kubwa sana baada ya kuingia katika Uislamu. Na mwanamke ni mfano wa chuo, ni mfano wa institute. Akitengea mwanamke ndio society imetengea. Tukisoma vitabu vya tarehe, kuna mabwana wa dini yetu, wanazuoni wakubwa, udhamau, ambao kwamba walilelewa na single mothers, lakini dini iliwategemea, kama al-Imamu Shafi'i, kama al-Imamu al-Bukhari, kama Salahuddin al-Ayyubi na wengineo. Ni watu ambao kwamba walipata malezi ya mama peke yake, lakini wakawa ni tegemeo katika umma. Namwomba Mwenyezi Mungu kama alivyotukutanisha ndani ya nyumba yake, atukutanishe tena katika Firdaus al-A'la pamoja na mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Mada ambayo kwamba nimependa tuishi nayo kwa huu muda mchache itakuwa ni kuzungumzia umuhimu wa jambo zima la aqida, jambo zima la tauhidi. Na mwisho pia nitawacha nafasi ya maswali, labda ikiwa kuna sehemu hatujafahamika ama suala lolote, ikiwa tutaweza kujibu biha wa neema. Kwa nini tumechagua tauhidi, na hasa kwa dada zetu na hasa kwa mama zetu? Tauhidi ni somo muhimu sana ama darsa muhimu sana ambayo kwamba mtu akicheza na tauhidi basi atajikuta kwa kinyume cha tauhidi. Mwenyezi Mungu kwa hikma yake ameumba vitu viwili viwili. Ameumba usiku, akaumba na mchana, akaumba mbingu, akaiumba na ardhi. Ameumba shibe, akaumba na njaa. Ameumba elimu, akaumba na ujinga. Hakadha Mwenyezi Mungu ameumba vitu viwili viwili. Na katika dini yetu kuna tauhidi. Kinyume cha tauhidi ni shirki. Kuna sunna, kinyume cha sunna ni bid'a. Kuna haki, kinyume cha haq bila shaka ni batil. Na kuna taa, kinyume cha taa ni maasiya. Mtu asipokuwa katika taa atakuwa katika maasiya. Mtu asipokuwa kwenye haki atakuwa kwenye batil, na mtu asipokuwa kwenye sunna bila shaka atakuwa kwenye bid'a, na mtu asipokuwa kwenye taa atakuwa kwenye maasiya, na mtu asipokuwa kwenye tauhidi ataanguka kwenye shirki, waliyadhu billah.
Na hili somo la tauhidi ndio somo ambalo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alilipatia muda mwingi katika ulinganizi wake. Mtume ameishi juu ya mgongo wa ardhi kama mtume kwa miaka 23. Alipewa utume akiwa na miaka 40, akaaga dunia akiwa na umri wa miaka 63. Miaka 63 ukiondoa 40 inabakia miaka 23. Ameishi duniani Mtume sallallahu alayhi wasallama kama mtume kwa muda wa miaka 23. Hii miaka 23, kuna miaka aliishi Makka na kuna miaka aliishi Madina. Makka aliishi miaka 13, akagura akaenda Madina akaishi miaka 10, akaaga dunia. Miaka aliishi Makka ambao kwamba ndiyo miaka mingi kuliko ya Madina, alikuwa akilingania tauhidi kwa muda wa miaka 13. Alikuwa akiuliza Makureish, qulu la ilaha illa Allah tuflihun, semeni la ilaha illa Allah, semeni hapana apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah, mtafaulu. Makka ilikuwa ni da'wa ya aqida, ni da'wa ya tauhidi, ya kuwasuka masahaba wamtambue Mwenyezi Mungu, wasimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote. Na aya zote ambazo kwamba ni aya za Makka, aya zilizoteremka katika mji wa Makka, zote zote ni aya za kuepelekea akili ya mwanadamu imjue Mwenyezi Mungu. Ama Madina ilishuka sheria, ilishuka Ramadhani, ilikuwa ni Madina. Kutoa zaka ni Madina, kwenda hija ni Madina, ibada ya jihadi ni Madina. Maka aya zote zilikuwa ni za aqida, aya zote zilikuwa ni za tauhidi, kwa sababu mja akimtambua Mwenyezi Mungu basi atamwabudu Mwenyezi Mungu. Asipomtambua Mwenyezi Mungu atamkosea Mwenyezi Mungu adabu. Nitawaombeni kwa heshima na taadhima kwa huu muda mchache, mniazime akili zenu ili tuweze kuambizana, ili tuweze kunasihiana, ili tuweze kuelekezana kwa hii mada ambayo kwamba ni muhimu. Huenda sote tutamaliza na tutatoka na kauli ya sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka almasir. Yaqulu tabaraka wa ta'ala, Mwenyezi Mungu anatueleza subhanahu wa ta'ala, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha'u. Inna Allaha, ama kwa hakika ya Mwenyezi Mungu, la yaghfiru, Mwenyezi Mungu hasamei. Hapa Mwenyezi Mungu amekataa, na tusisahau Mwenyezi Mungu ni msamehevu. Mwenyezi Mungu anapenda sana kusamehe. Kwa hadithi ya Nana Aisha alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, nikiujua usiku wa Lailatul Qadri, madha aqulu fiha, niseme nini katika huo usiku? Mtume akamwambia, kuli, sema ewe Aisha, Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. E Mwenyezi Mungu, wewe ni msamehevu, tuhibbul afwa, unapenda kusamehe. Mwenyezi Mungu anapenda kusamehe. Mwenyezi Mungu hana ulazima wa kukuadhibu, hasha wakalla. Kuna mtu aliua watu 99 akakamilisha na mmoja wakawa 100, lakini mwisho wa siku alikutana na msamaha wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni msamehevu. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallama, Mwenyezi Mungu anapenda mja wake anapomkosea akarudi kwake. Furaha ya Allah kwa mja huyo inashinda furaha ya yule mtu aliyotoka na ngamia, yuko katikati ya jangwa, juu ya ngamia kuna chakula chake, juu ya ngamia kuna kinywaji chake, ghafla akaanguka ngamia akapotea. Yuko katikati ya desert, anakotoka ni mbali, anakoelekea ni mbali, Akitupa jicho kulia kushoto, hakuna dalili ya uhai, hakuna dalili ya binadamu. Kwenye akili yake mauti na uhai, mauti yako karibu mno kuliko uzima, kwa sababu hana chakula na kuna kufa njaa. Akaenda mahala kujinyosha, kungoja amri ya Mwenyezi Mungu. Kitambo kidogo akigutuka, akifungua macho, ngamia amemsimamia. Akimkagua, chakula kiko pale pale, maji yako pale pale. Huyu mtu alikuwa na furaha si za kawaida. Waswahili wanasema ni furaha za kumchania nguo. Akajua hakuna aliyemregesha huyu mnyama ila ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema wa iyamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa huwa, na Mwenyezi Mungu akikuonja na madhara aina yote, hakuna mwingine wa kuyaondosha hayo madhara ila ni yeye. Huyu mtu alikuwa na akida, huyu mtu alijua hakuna alimrejesha huyu mnyama ila ni Mwenyezi Mungu. Akataka kumrejeshea Mwenyezi Mungu shukurani, akasema haya maneno, maneno mazito, maneno ya hatari. Alikosea, aliteleza, ni maneno ya kumtoa mtu katika Uislamu, lakini hakukusudia. Alikuwa na furaha, furaha si za kawaida. Akasema Allahumma anta abdi wa ana rabbuka, ewe Mwenyezi Mungu, wewe ni mja wangu na mimi ni Mola wako. Hivi ndo alisema. Akhtaa, Mtume anasema kakosea, na kilichompelekea akosee min shiddati lfarhi, kwa wingi wa furaha alokuwa nazo. Innama arada an yaqula, alikuwa anataka kusema Allahumma anta rabbi wa ana abduka, ya Allah, wewe ni Mola wangu na mimi ni mja wako. Lakini kakosea, lakini kateleza. Kilichompelekea akosee ni furaha zilimzidi. Basi mtume wako anasema sallallahu alayhi wasallama, lillahi ashaddu farhan bitaubati abdihi hina yatubu ilayhi, Mwenyezi Mungu anafurahi mno wakati mja wake anarudi anataka kutubia kwa Mwenyezi Mungu. Furaha ya Allah inashinda furaha ya huyu alofikiria kutamka maneno mazito. Pamoja na kuwa Mwenyezi Mungu ni msamehevu, Mwenyezi Mungu anapenda kusamehe. Kuna mtu aliua watu 100, mwisho wa siku Mwenyezi Mungu akamsamehe. Lakini kwa hii aya Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha, kwa hakika ya Mwenyezi Mungu, la yaghfiru an yushraka bihi, Mwenyezi Mungu amekataa. Mwenyezi Mungu amekataa, anasema ama kwa hakika ya Mwenyezi Mungu hasamehi, hasamehi yeyote ambaye kwamba atamshirikisha Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ana ghera, Mwenyezi Mungu ana wivu. Wewe waonaje mtoto umesumbuka, umemzaa, umemlea kwa tabu, baada ya kumlea ukamfikisha alipofika, baada ya kusoma chuo kikuu amefika university, amepata kazi, anapelekea mtu mwingine, mzazi mwingine mshahara, na wewe unasumbuka, wewe unalala njaa. Kama mama, kama mzazi, utahisi vipi? Hapa ni Mwenyezi Mungu alladhi khalaqaka fasawaka faadalak fi ayi suratin ma shaa rakabak, yeye ndo alikuumba. Nani alikuleta duniani? Bila shaka ni Allah. Nani ana control pumzi zako ambazo kwamba unapumua juu ya mgongo wa ardhi, neema mbalimbali ambazo kwamba uko nayo ya afya na mengineyo. Wa in tauddu ni'matallahi la tuhsuha, na mkihesabu neema za Mola wenu kabisa hamuwezi mkazihesabu hizo neema zote alikupatia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anataka urudi umshukuru. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na wala sikuumba majini na sikuumba wanadamu, sitaki lolote kutoka kwao. Mimi ni mkwasi, mimi ni tajiri, nataka waniabudu. Mwenyezi Mungu akuone ibada yake.
ambayo kwamba hiyo ibada haufai kumpelekea mwingine ila yeye, ibada ambayo kwamba ni haki ya Allah, kwa sababu shirki ni dhulma, na maana ya dhulma wanazuoni wetu wanatuambia ni wadu shay'a fi ghairi mahalihi, uweke kitu si pahala pake, hiyo ndio dhulma. Swala ni haki ya Allah, umswalie mwingine asiokuwa Allah, umeweka hiyo swala si pahala pake, umemdhulumu Mwenyezi Mungu. Saum ni haki ya Allah, ufunge usifunge kwa ajili ya Allah, umempokonya Mwenyezi Mungu haki yake, na hiyo ni dhulma. Dua ni haki ya Allah, uduuni astajib lakum, Mwenyezi Mungu anasema niombeni mimi, niombeni mimi nitawajibu. Hii dua ukaenda mahala pengine asiyokuwa Allah ukaielekeza hiyo dua, basi umemnyima Mwenyezi Mungu haki yake. Na usiseme napitia mtu fulani. Mwenyezi Mungu anasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an, ya Muhammad, waja wangu watakapokuuliza kunihusu mimi. Na hii aya ilishuka wakati kuna bedui alikuja akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallama. Bedui ni wale Waarabu waliokuwa wanaishi mashambani, wachache wa ustaarabu. Akaja akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, arabbuna ba'idun nunadihi am qaribun nunajihi, je, Mola wetu yuko mbali nasi wakati tunamuomba tumpigie ukelele asikie, ama yuko karibu wakati tunamuomba tumuombe polepole? Mwenyezi Mungu akaiteremsha aya, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, ya Muhammad, waja wangu wakikuuliza kunihusu mimi Mola wao, niko karibu au niko mbali, fa inni qaribun, mimi niko karibu, mimi niko karibu. Ukaribu wa Mwenyezi Mungu hauhitaji mwingine yoyote. Mkabili Mwenyezi Mungu, mwite Mwenyezi Mungu wakati wote. Shirki ni dhulma, dhulma ni kuweka kitu si pahala pake. Mfano wa kuchinja, kuchinja ni haki ya Allah. Ukachinja kwa ajili ya mizimu, basi hiyo damu, hiyo roho, hiyo nafsi umeitoa, hujaitoa kwa ajili ya Allah. Mwenyezi Mungu anasema fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Allah na uchinje kwa ajili ya Allah. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, sema ama kwa hakika swala zangu na ibada zangu za hija pamoja na kuchinja na uhai wangu na kufa kwangu kote ni kwa ajili ya Allah. Basi ukimdhulumu Mwenyezi Mungu ukachukua ibada yoyote ambayo kwamba ni haki ya Allah ukamfanyia mwingine asokuwa Allah, utakuwa umeingia pahala pa hatari, utakuwa umemdhulumu Allah, na hiyo ndio nasikia kuwa ni shirki. Na shirki Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha, amma kwa hakika ya Mwenyezi Mungu, la yaghfiru, hasamehi an yushraka bihi, yeye kushirikishwa, wa yaghfiru ma duna dhalika, na Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi mengine yasokuwa shirki. Kwa nani? Liman yashau, kwa yule amtakaye. Waqala alayhi salatu wassalam, na anatueleza mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, kama jaa fi alhadithi alladhi rawahu al-Imam Tirmidhi, kama ilivyokuja katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Tirmidhi min hadithi Anas ibn Malik, na msimulizi wa hadithi ni sahaba kwa jina la Anas ibn Malik radiyallahu anhu. Qala Allah ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema, hii hadithi inajulikana kama hadithi al-Qudusi. Mwenyezi Mungu anasema, ya ibna Adama, ewe mwana wa Adam. Ameanza kwa kutuita, anakuita wewe mwanadamu, ya ibna Adam, ewe mwana wa Adamu, lau ataitani, lau utanijilia mimi Mola wako ile siku naondoka duniani, pumzi zako zimefunga, Uhai wako umemalizika, unaiaga dunia, lau utanijilia mimi Mola wako bi qurabil ardi khataya, mfano wa ardhi yote umenijazia madhambi, thumma laqitani la tushrik bi shay'a, lakini katika huo mkoba wa madhambi, katika hiyo begi ya madhambi, ndani yake hakuna shirki. Basi Mwenyezi Mungu anasema la ataituka, mimi Mola wako nitakujilia bi qurabiha maghfiratan, mfano wake wa madhambi wa msamaha. Lau utanijia mimi Mola wako na madhambi mfano wa ardhi, lakini haujaja na shirki, haujanidhulumu mimi Mola wako na dhambi ya shirki, basi mimi Mola wako nitakujilia na mfano wake wa msamaha. Siri ni nini? Siri ni uondoke duniani kwa kusema radhitu billahi rabba wa bilislami dina wa bimuhammadin sallallahu alayhi wasallam rasula. Siri ni nini? Siri ni kumpekesha Mwenyezi Mungu. Siri ni tauhidi. Siri ni tahadhari na kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Yambaghi alaina, enyi dada zangu, enyi mama zangu, inatulazimu sisi kama Waislamu an nubayina umura tauhidi, tuweze kubainishiana na tuweze kuambizana kinaga ubaga kuhusu jambo zima la tauhidi, wa an naltazima bitauhidi, na tuwe ni wenye kushikamana na tauhidi, fi kulli saghirin, kwa kila dogo, wa kabirin, na kila kubwa, tuwe ni wenye kumpekesha Mwenyezi Mungu. Tusije ukaona jambo ni dogo, hili dogo, lakini lizamkashirisha Mwenyezi Mungu. Maal asafi shadid, pamoja na majonzi makubwa, Waislamu wengi wanaingia kwa hadi makosa ya ulimi katika jambo la kiapo. Utasikia mtu anaapa msikiti mbele yangu. Hiki si kiapo cha kisheria. Masahaba walikuwa wanaapa na Al-Kaaba, wacha na msikiti wetu wa Taveta. Mayahudi walikuwa wakiwasikia masahaba wanaapa na Al-Kaaba, wal-Kaaba, basi wakawaeleza masahaba, mngekuwa mko sawa kama mngekuwa hamuapi kwa Al-Kaaba. Wakaenda masahaba kumweleza Mtume, ya Rasulullah, Mayahudi wametukosoa sisi kuapa kwa Al-Kaaba. Mtume akawauliza, kwani mnaapa vipi? Tunasema wal-Kaaba. Mtume akamwambia, la, msiape kwa Al-Kaaba, semeni wa Rabbil Kaaba, semeni na Mola wa Al-Kaaba. Hicho ndio kiapo cha kisheria. Wengine utasikia nife kafiri, hapo anaapa. Wengine nimkose mama yangu. Hivi si viapo vya kisheria. Tujaribuni kusafisha ndimi zetu na tauhidi, tujaribuni kusafisha vitendo vyetu viwe vimeelekeana na tauhidi. Anza kupiga msasa mazungumzo yako, yapime kwa kipimo cha kisheria. Je, haya maneno nayotamka, haya mazungumzo yanayonitoka kinywani, je, yanamridhisha Mwenyezi Mungu ama yanamkasirisha Mwenyezi Mungu? Naam. Risala ya tauhid, enyi dada zangu, enyi mama zangu, inna Allah ta'ala ba'atha rasulahu sallallahu alayhi wasallama bima ba'atha bihi ikhwanahu min an-nabiyyin wal mursalin min qablihi. Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala alimtimiliza mtume wake kwa lile lile jambo ambalo kwamba walitimilizwa mitume walomtangulia mtume wetu sallallahu alayhi wasallama. Ba'athahum jami'an birisalati tauhidi, Mwenyezi Mungu aliwatimiliza mitume wake kwa risala moja, kwa message moja, message ya tauhidi. Litakuna alibadatu lillahi ta'ala wahdahu, ili ibada zote ziwe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wa kulluhum salawatu rabbi wa salamuhu alayhim ajma'ina, na wote mitume wa Mwenyezi Mungu. Qalu liaqwamihim, walikuwa wakiambia watu wao haya maneno, i'budu Allah, Ma lakum min ilahin ghayruhu, muabuduni Mwenyezi Mungu, hamna mola mwingine asokuwa yeye Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu anatuambia tena, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, na kwa hakika tulitimiliza kwa kila kaum, kila umma, kila watu tuliwapelekea mtume. Maneno ya kila mtume kwa watu wake alikuwa akiwaambia anibudullah wajtanibu taghut, mwabuduni Mwenyezi Mungu na muachane na taghut. Taghuti ni nini? Huwa kullu ma yu'badu min dunillah, ni kila kinachoabudiwa pasina Mwenyezi Mungu. Kila kinachoabudiwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, basi hiyo ni ataghut. Warasulu sallallahu alayhi wasallama amara an-nasa an yashhadu an la ilaha illa Allah, na Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwaamrisha watu wamshuhudie ama washuhudie ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah. Walaysa maqsudu an yaqulu hadhihi alkalima bialsinatihim, na malengo yake si watamke tu kwa ulimi khalas, hapana. Ingekuwa ni kutamka tu, angetamka ami yake Mtume Abu Talib, kama tulivyozungumza kwenye khutba. Kama baadhi yenu waliwahi swala ya Ijumaa, ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam amelala katika tandiko la mauti. Abu Talib, baba ya Sayyidina Ali. Mtume amemwingilia nyumbani kwake, chumbani kwake, anapumua pumzi za mwisho za kutafuta, zaja zikipotea, zaja zikipotea, anapata tabu kuzitafuta. Dalili inaonyesha wakati wowote ataaga dunia. Mtume akamwambia, ewe ami yangu, na kuhusia sema la ilaha illa Allah, kisha ufe, nitakutetea siku ya Kiyama. Alipomweleza maneno hayo, Abu Jahal akamweleza Abu Talib, atarghabu an millati Abdul Muttalib, hivi wataka kumsikiza Muhammad uache mila za wazee wetu, mila za kuabudu masanamu? Mtume akamweleza tena, ewe ami yangu, na kuhusia tena, sema la ilaha illallah, tamka haya maneno, hapana apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah, nitakutetea siku ya Kiyama. Abu Talib mwisho aliondoka duniani kwa kusema bal ala millati Abdul Muttalib, bali naondoka duniani kwa mila za wazee wetu, mila za kuabudu masanamu. Akaondoka duniani si Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alihuzunika kwa sababu alikuwa akimpenda sana ami yake. Ami yake alimsaidia sana Mtume katika da'wa. Makureish wanampangia Mtume njama, hila na vitimbi. Abu Talib anasema la, hamuwezi mkamdhuru mtoto wa ndugu yangu. Alimhami sana Mtume sallallahu alaihi wasallama, na mwaka alofilia ndani yake wanazuoni wa tarikh waliuita kuwa ni amul huzni, mwaka wa huzuni. Mtume akaanza kumtakia istighfari, Mtume akaanza kumwombea msamaha ami yake. Mwenyezi Mungu akateremsha aya kwenye kitabu chake akisema, ma kana linnabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina, haifai kwa nabii wa Allah na masahaba kuwatakia washirikina msamaha. Na hii iwe ni funzo kwa baadhi yetu, yeyote ambaye kwamba ameondoka duniani ilhali ni mushrik, hata umwombee dua, hiyo dua inaambulia patupu. Ingekuwa dua ya mtu mmoja imekubaliwa ya kumwombea asokuwa Muislamu, basi ingekuwa ni dua ya Mtume kwa ami yake Abu Talib. Lakini Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, ma kana linnabii Walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina, haifai kwa nabii wa Allah, haifai kwa mtume wa Allah kuwatakia washirikina msamaha. Walau kanu uli qurba, hata kama ni jamaa zao wa karibu, labda babake mtu, labda mamake mtu, labda nani wake mtu, hata awe jamaa yake wa karibu. Min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, baada ya kuwa washabainikiwa ni katika watu wa motoni. Hapa pahala Mwenyezi Mungu amekataa, na ndio Mwenyezi Mungu akatuambia, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Enyi mlioamini, tahadharini msije mkaondoka duniani, mwogopeni Mwenyezi Mungu uhakika kumwogopa, na tahadharini msiondoke duniani ila muondoke ilhali nyinyi ni Waislamu. Muislamu kosa kila kitu, lakini usikose tauhidi, kuliko upate kila kitu na ukose tauhidi. Ukiwa una tauhidi umeondoka duniani wewe ni muwahidi, basi jua hata duniani ukionekana ni maskini, lakini mbele ya Allah wewe ni tajiri mkubwa mno, kwa sababu ya kilima cha tauhidi, kwa sababu ya kilima cha la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Hapana apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah, na Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume akawacha kumtakia ami yake msamaha baada ya kukatazwa na Allah. Ulimi ukanyamaza, lakini ndani ya moyo bado ana majonzi. Mwenyezi Mungu akaiteremsha aya nyingine kumweleza mtume kuutibu moyo wake, akamwambia innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ya Muhammad, wewe humuongozi umpendaye, lakini Mwenyezi Mungu anamuongoza anayemtaka. Kwa hivyo ukiwa katika kivuli cha Uislamu, jua Mwenyezi Mungu amekutakia kheri. Na zaidi ni kusema alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Twarejesha shukurani kwa Mwenyezi Mungu, twasema Allahumma lakal hamdu kulluhu wa laka shukru kulluhu wa lakal hamdu bilislami wa lakal hamdu bilimani wa lakal hamdu bilqurani wa lakal hamdu bikulli ni'matin allati an'amta biha alayna. Bitauhidi yuqbalu al-amalu salih, amali nzuri inakubaliwa kwa mtu tu, lazima awe ana tauhidi. Ni kama nyumba unajenga, huwezi jenga nyumba bila foundation, lazima utamwaga mchanga, uweke foundation imara, kisha utaweka nguzo ambazo kwamba zitasaidia, kisha utapandisha nyumba kwenda juu. Amali yoyote haitosimama ikiwa mtu ni mushrik. Afanye atakayoyafanya mbele ya macho ya watu, wakaona anafanya mazuri, anasaidia, analisha, anatoa, ana, lakini msingi wake ni mushrik. Basi Mwenyezi Mungu anasema waqadimna ila ma amal min waqadimna, na tuliyatanguliza maamilu min amalin fajalnahu habaa manthura, matendo yote itapotea maadamu mtu hajaondoka duniani na msingi wa tauhidi na msingi wa kumpwekesha Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Ndio maana dawa ya Mtume Makka alianza na tauhidi, sheria zikaja baadaye, sheria zikaja Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallama anamtuma Muadh ibn Jabal kwenda Yaman, alinganie, afanye dawa. Akampatia skills za dawa, akampatia uslubu wa dawa, aanzie wapi, kisha wapi, kisha wapi. Akamwambia innaka ta'ti qauman min ahli alkitabi, na kutuma Yaman, lakini si wajinga. Yaman ni watu ambao kwamba wanajua kusoma. Cha kwanza, ud'uhum ila shahadati an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah, Walinganie mwanzo kabisa aqida, walinganie mwanzo kabisa tauhidi. Wakishajua tauhidi na wakalikubali mimi ni mjumbe wa Allah, waeleze Mwenyezi Mungu amewafaradhishia ibada ya sala. Mwanzo tauhidi, kisha ndiyo swala, kwa sababu mtu anaweza swali na amali yake inaharibiwa na shirki. Shirki inaharibu amali. Wacha amali yangu na amali yako, hata amali ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mwenyezi Mungu alimweleza mtume wake, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min alkhasirina. Ya Muhammad, tumekuteremshia wahi, tunakueleza haya maneno ambayo kwamba tuliwaeleza katika ndugu zako waliokutangulia kama wewe, mitume kama wewe. Maneno gani? Mtume anaambiwa la in ashrakta, lau ungefanya shirki. Huyo ni Mtume sallallahu alaihi wasallama. La in ashrakta, lau ungefanya shirki, la yahbatanna amaluka, amali zote unazozifanya za kuswali usiku, kufunga, kadha kadha kadha, yote ingeharibika. Wala takunanna min alkhasirina, na siku ya Kiyama ungekuwa miongoni mwa waliokula hasara. Huyo ni Mtume. Kaif mimi na wewe? Ikiwa amali ya Mtume ingeharibika kwa kufanya shirki, ikiwa mtume angekuwa miongoni mwa waliohasarika siku ya Kiyama kwa ajili ya shirki, kaif mimi na wewe? Waljannatu, na isitoshe pepo ya Mwenyezi Mungu, la yadkhuluha illa muwahidun, hataingia peponi illa muwahid, illa mwenye aliondoka duniani na tauhidi. Haramaha Allah, Mwenyezi Mungu ameharamisha hiyo pepo ala almushrikina, kwa wale ambao kwamba wataondoka duniani ilhali ni mushrikin. Mwenyezi Mungu anasema kama ilivyokuja katika Suratul Maida aya nambari 72, waman yu'min billahi wa ya'mal salihan, na yeyote atakayemwamini Allah, mwanzo imani, na akafanya amali nzuri, yadkhulhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar, Mwenyezi Mungu atamuingiza katika pepo ambayo kwamba ndani yake inapita mito, khalidina fiha abada, ataketi humo peponi milele. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwao. Qad ahsana Allahu lahu rizqa, baada ya kuona ambaye kwamba ataingia peponi ni muwahidi, Mwenyezi Mungu anasema innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna, yeyote ambaye kwamba atamshirikisha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amemharamishia pepo. Wa ma'wahu an-nar, na mashukio yake ni motoni. Wa ma lidhalimina min ansarin. Hii aya katika Suratul Maida aya 72 na aya ya kwanza katika Suratul Talaq aya ya 11. Katika jambo la tauhidi, mzee Yaqub, mtume wa Mwenyezi Mungu Nabii Yaqub, amelala katika tandiko la mauti, watoto wake wamekizunguka kitanda chake. Baba ghafla anarusha swali kwa watoto. Kuna jambo ambalo kwamba moyo wake bado haujatulizana. Akamuuliza ama akauliza watoto wake. Mwenyezi Mungu anasema am kuntum shuhadaa, hivi je hamkuwepo? Idh hadara Yaqub almaut, alipofikiwa Nabii Yaqub na maut, idh qala libanihi, akasema kueleza watoto wake, enyi wanangu, ma taabuduna min ba'di, naona dalili za mimi kuondoka duniani zimekaribia, lakini hebu nitulizeni moyo wangu, nataka kujua nikiondoka duniani nyinyi nyuma mtamwabudu nani? Qalu, watoto wakamjibu baba yao wakamwambia, na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Tutamwabudu Mola wako na Mola wa baba zako Ibrahim, Ismail, Ishaq, ilahan wahida, Mola mmoja, na sisi kwake ni wenye kusalimu amri. Luqman al-Hakim, imekuja sura nzima ndani ya Quran, Surat Luqman. Huyo Luqman Mwenyezi Mungu anasema wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'iduhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Na aliposema Luqman, mzazi mwenye anajua tauhidi, mzazi anayejua hatari ya mtoto wake kukosa tauhidi. Na wewe mzazi, chukua malezi kwa watu wema kama hawa, kuwa na muda wa kuwakalisha watoto wako, kueleza maneno ambayo kwamba yatapenyeza kwenye mashikio yao ya mzazi kwa mtoto, wamjue nani Mwenyezi Mungu. Wa idh qala Luqmanu libnihi, na aliposema Luqman kumuhusia mtoto wake, ya bunayya, ewe mwanangu, mimi babako nakueleza maneno haya, la tushrik billahi wa huwa yaiduhu, akasema kumweleza mtoto wake, na huku anamuwaidia, anampatia mawaidha, la tushrik billah, usimshirikishe Mwenyezi Mungu, inna shirka la dhulmun adhimun, ama kwa hakika shirki ni dhulma kubwa. Hawa ni wazazi ambao kwamba walikuwa na kite na watoto wao, walikuwa na hamu na watoto wao, si dunia tu, bali baada ya kuondoka duniani. Qala Muadh ibn Jabal, tumalize na hii hadithi ya Muadh ibn Jabal, anasema kuntu radifa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala li, kuna siku niko juu ya kipando pamoja na Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume ameketi mbele, Muadh ibn Jabal ameketi nyuma. Faqala li, Mtume akasema kunieleza mimi Muadh, akaniita kwa jina akasema, ya Muadh, ewe Muadh, atadri ma haqqu Allahi ala al-ibadi wa haqqu al-ibadi ala Allah, je, unajua haki ya Allah kwa waja wake na haki ya waja kwa Allah? Hapa tunazungumzia haki za Mwenyezi Mungu, rights za Mwenyezi Mungu, si fedha nafanyiwa, hasha wakalla. Ya Muadh, ewe Muadh, atadri ma haqqu Allahi ala al-ibadi wa haqqu al-ibadi ala Allah, je, unajua haki za Mwenyezi Mungu kwa waja wake na haki za waja kwa Allah? Muadh akamjibu Mtume akamwambia, Allahu wa rasuluhu a'lamu, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanaojua, mimi sijui ya Rasulullah. Qal, Mtume akamwambia, haqullahi ala al-ibadi, haki za Allah kwa waja wake, lazima waja watekeleze haki hizo. Haki za Allah kwa waja, an yaabuduhu wala yushriku bihi shay'a, ni waja wamwabudu Mwenyezi Mungu na wala wasimshirikishe. Hiyo ni haki ya Allah. Usije ukacheza na right ya Allah, usije ukatempa na haki ya Mwenyezi Mungu, si pahala pa kuchezewa. Haki ya Allah kwa waja wake ni waja wamwabudu Mwenyezi Mungu na wala wasimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote. Hii ni haki ya Allah. Wa haqul ibadi, na haki zetu sasa kwa Allah. Na hizi haki zetu haimaanishi tuliandamana barabarani tukapiga kelele tukafanya fujo twataka haki zetu, haki zetu. Hasha wakalla, ni Mwenyezi Mungu mwenyewe kwa rehma zake, Mwenyezi Mungu mwenyewe kwa utukufu wake, kwa fadhila zake akatuwekea sisi waja wake haki zetu kwake yeye. Haki zetu kwake Mwenyezi Mungu, alla yuadhiba man la yushriku bihi shay'a, yeyote atakayeondoka duniani Mwenyezi Mungu hatomwadhibu. Na ndiyo maana tunasema ahlu tauhidi, Sayadkhuluna aljannata wa in udibu binnari, wenye wataondoka duniani na tauhid hata wakiwa na madhambi mengine. Mwenye ameondoka duniani ni Muislamu, mwenye kumpekesha Mwenyezi Mungu, hamshirikishi Mwenyezi Mungu, ataingia peponi hata kama ataadhibiwa na moto. Kuna siku adhabu yake itamalizika, atatoka motoni, ataingia peponi. Watu wa tauhid hawatoketi motoni milele. Moto umeandaliwa makafiri, moto umeandaliwa wale ambao kwamba hawamtambui Mwenyezi Mungu. Moto umeandaliwa wale wenye kumdhulumu Mwenyezi Mungu, wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Naam, hiyo ndiyo ilokuwa darsa yetu ambao kwamba nilipenda tuwe ni wenye kuambizana, kuelezana umuhimu wa tauhidi, umuhimu wa kumpwekesha Mwenyezi Mungu, umuhimu wa kumjua Mwenyezi Mungu na kuchukua tahadhari ya hali ya juu katika jambo zima la kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu hasamehi yule ambaye kwamba ataondoka duniani ilhali ni mushrik. Twamwomba Mwenyezi Mungu kwa kusema Allahumma ahina ala kalimati tauhidi wa amitna ala kalimati tauhidi wahshurna ala kalimati tauhidi. Allahumma ahina ala sunnati nabiyina wa amitna ala millati habibina. Allahumma ihdina wahdi bina. Allahumma ihdina wahdi bina. Allahumma ihdina waj'alna sababan liman ihtada. Allahumma urzuqna qabla al-mauti tauba wa inda al-mauti ash-shahada wa ba'da al-mauti jannatan wa ridwana. Allahumma inna nas'aluka al-jannata wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal, wa na'udhu bika Allahumma min an-nari wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma ala nabiyyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.